Ai! Ai! Ai, ya Nottingham hata maombi haiwezi. Haiwezi, haiwezi, imekataa tu. Watoroke tu aende tu. Ah, huyu coach sasa, ai, games nane. Nane. Hata W. Mpaka niliona mdosi ametoroka, mdosi mwenyewe ametoroka. Mdosi alikuwa anaonyeshwa kidogo kidogo, kidogo kidogo kiti yake kwa empty. Mdosi wa Nottingham. Na venye yule jamaa anakuwa anasimama, hey, hapana. Huyu coach bana aache kudanganya watu. Ile alichukua against Manchester United ilikuwa tu bahati, aache kudanganya hata na winning at the second year, no. Kuna huyu atoroke tu badala ya ku waste time Nottingham. Ai, Nottingham imeisha. Ai, hata kufurahisha tu mafans wanatoroka tu peke yao, wanasema hapana, tumewachia jezi hiyo hiyo uwanja wacheze wafanye na mafans. Huyu Nottingham alichukua coach mgani huyu? Ama juu huyu coach alibahatisha against Manchester United kwa Europa final. Ah. Bure kabisa.
Hey, lakini Chelsea yangu inaharibia watu kazi manze. Chelsea inaharibianga watu kazi jamani. Yaani ni makocha tunafutanga hivi. Ni makocha tumezoea kufuta hivi. Ange Postecoglou, Kodengling enda mtaa. Ashaenda home. Ange Postecoglou has been sacked. Ni sacked ama ni fired? Venye tu amefanyiwa. Huyu ashaenda. Kwa nini? Following defeat from Chelsea. Yaani si kazi yetu ni kufuta tu, ni kufuta makocha. Lakini wamefanya mbaya manze. Mbona wangeongoja Man U ifike? Game mbili tufikie Man U ndio Postecoglou afutwe. Juu Postecoglou angepiga Man U hata akuwe mbaya aje. Hata akuwe mbaya nyi Man U angepiga. Ameoa, si amepiga 4 in a row. Si Man U amepiga 4 in a row. Wangengoja apatiwe bwana, tuzime ofa. Eh? Kila mtu anapeana ofa, lakini ikifika Man U lazima ofa tunafunga. Si hata Liverpool kesho tunafunga ofa. Ofa hatuwezi fungulia Manchester. Ay, wamefanya Nottingham mbaya. Hey, Postecoglou, bye bye. Makosa si yetu. Makosa ni Achieng Pong manze.
Masagara. Masagara, umeona venye kumedhoka leo?
Usharibika.
Eh.
Nottingham walikuwa watumie chance yao first half. Wanaona mpaka second half Caicedo anakuja na kifuli ya midfield. Ashafunga sasa, hakuna kufunga hapo. Unaweza funga Caicedo akiwa hapo kwa midfield zaidi. Surely Nottingham wamechanganyikiwa, alafu hii game ni kama iko rigged. Kila mtu si unaona Estevao amekuja na Mwakenya. Wanatembea na Mwakenya mpaka JMO. Anatembea na Mwakenya. Anapatia Caicedo. Caicedo anapatia Estevao. Estevao anamrudishia. Anaweka kwa mfuko. JMO ameweka bao. Si ni Mwakenya, hii ni Mwakenya tupu hiyo. Mwakenya kuna answers tupu. Hakuna na question, ni answers. Endo weke hivi. Endo hapana. Imagine naona coach lakini angalia Nottingham. Nottingham wako na coach au nini yote. Sasa angalia, wacha tuharibie weekend. Weekend isharibika hivyo. Tutaweka vichwa wapi sasa? Anyway, mimi hata ningoje timu yangu Manchester United. Mimi pia niue Liverpool. Kila mtu asikie raha kivyake. Kila mtu ajitafutie raha.
Ah, tosha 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 tosha. Niliwaambia mambo imekaa mbaya. Hata wahenga hawaamini, hata wahenga hawajaamini. Mtaka yote amepata yote leo. Leo mtaka yote amepata yote. Wahenga sasa wamejishika hivi. Alafu Strix, tuvunje Strix kwani sisi nani? Malo Gusto, tukamwambia Strix iko on. Kutoka siku ya Man U Strix iko on. Chukua yako twende home. Akachukua kadi, tukaenda mtaa. No Maresca, no problem. No Maresca, no problem. Nottingham, tunapigana madefender tu. Achieng Pong, Jemo, last time Colwill, juu Nottingham ni timu ndogo. Huyu Ange Postecoglou, timu anaweza piga labda Man U bwana. Ai, hadi tupigwe. Hadi tupigwe. Bwana kupigwa, labda ngeta bwana.
Nottingham Forest ni kama walikuwa wanataka tu kocha afutwe.
Yeah.
Juu nimeona Postecoglou ashafutwa. Yes.
Chelsea shaweza kupiga Nottingham Forest hapo bao zake tatu.
Washatuharibia weekend.
Eh.
Weekend imeharibika hivyo.
Yes.
Sasa tutakazia nini sasa?
Eh.
Sasa tumebaki tu na Fulham itupe furaha kama Fulham pia hawezi ni sawa.
According to venye umeona game, ni nini unaweza sema?
Yes. Mimi kitu naweza sema Nottingham Forest ni kama walikuwa wanataka tu kocha afutwe.
Yeah.
Juu nimeona Postecoglou ashafutwa with an immediate effect.
Eh. Eh.
Wale vijana walikuwa wamepata chances wanapura juu, wanapiga post, ni kama walikuwa wanataka kufunga.
Yes. Eh. Hawakutaka kufunga.
Hao walikuwa wanataka kufunga.
Yes.
Yes.
Ukiangalia Chelsea walianza bila Caicedo. Kulikuwa na hakuna mpira walicheza.
Bila Caicedo. Yes.
Immediately Caicedo aliingia kwa uwanja. Tumeona Chelsea, tumeona very different Chelsea.
Yeah. Yeah.
What do you think about Caicedo himself?
Caicedo is a good midfielder.
Yeah.
He's the best right now.
Yes.
Kusema tu kweli. Mimi si ati kuhate as a football fan, Caicedo is the best.
Yeah. So in short unasema sasa hii Chelsea bila Caicedo?
Best CDM. Ah, Chelsea bila Caicedo haiko. Ndio maana hata first half walikuwa sheki sheki.
Eh. Yes.
But Caicedo venye aliingia mimi nilijua tu kweli. Sasa wewe nilikwambia Caicedo ameingia sasa hii. Ah.
Nilisema sema mama yangu.
Mama yako hakuna kuwin hapa Nottingham itawin.
Game over. Eh.
Na ni ukweli hawajawin.
Yes.
Yeah. But Caicedo angekuwa Nottingham at least wangepata bao, but ni kama hata hawakupata tena kufunga.
Another thing to note. Yeah. Yes. Another thing to note, yeah.
Yeah.
Chelsea imeenda Six games in a row.
Yeah. Yeah.
Wakipata tu red card.
Wanapenda.
Kama si player ni coach.
Aisha kuwa norm kwao.
Saizi wanasema wako na streak.
Wako na stick na wataki kuvunja.
Six. Hawataki kuvunja.
But it is okay. Zingine wanapigwa nazo, zingine wanaponea.
Yeah. Lakini sasa wakipigwa wanasema hawakupigwa kama wako 11.
Ai, hiyo sio shida yetu. Sisi walikuwa wanasema ati tuliwapiga kama wako 10.
Yeah.
Sisi pia tulikuwa 10. Sasa mimi nashangaa wanakuwa kwani walikuwa wanaona game gani?
Yeah.
Sisi tulikuwa 10. First half iliisha kama kila mtu ako 10 10.
Yes.
Kama walikuwa wakali wanakuja na kamba kwa kutupiga 3.
Hii Chelsea venye inapiga watu mpaka na red card. Unadhani wanaweza enda mpaka wafanye ile kitu?
Wanapiga watu na red card kama washapiga wa mtu. Kama sasa hii red card hata haiwezi miss kitu.
Unadhani wanaweza beba hii kikombe?
Ah, kikombe gani? Kikombe hapana.
Hii PL hii.
Hakuna nini, hakuna Palmeiras hapa.
Na Botafogo. Na Fluminense.
Hakuna Botafogo, hakuna Fluminense hapa. Alafu pata ati kuna upate timu imelewa kama PSG leo.
Chelsea naye ni mbaya. Chelsea naye ni timu mbaya. Watu wanajifanya tu but Chelsea ni mbaya man.
Chelsea. Nimeona Chelsea ishapiga Nottingham Forest bao zake tatu. Game imekuwaje?
Game imekuwa tamu man.
Aha.
Hey, mambo yetu hiyo.
Yeah.
Maadui walikuwa wamengoja.
Maadui ni nani?
Si maadui tunawajua walikuwa wanasema aje? Ati huyu kocha amepewa hii game ya Chelsea kujiprove. Akajiprove. Kwani kwa imekatazwa na nani?
Yeah. Coach mgani huyu?
Usiwaje Postecoglou.
Na ashafutwa huyo.
Huyo ameenda sasa huyo. Sasa mimi hata nasema hivi, heri hata Nottingham walikuwa na coach.
Yes.
Akafutwa. Sisi hatukuwa na coach. Sisi hatukuwa na coach.
Coach wenu alipata red card peke yake. Hakuna mtu alimpea, alijichukulia.
Yes. Hatukuwa na coach bro. Coach alikuwa kama fans.
Yes.
Kwa mafans kwa stand. Ni Mwakenya tu anatuma.
Yeah. From this game, Chelsea imepiga Nottingham Forest without a coach.
Yes.
Caicedo hakuanza, Enzo Fernandez hayuko. What have you learned from this game?
Mimi nimelearn tu hivi. Chelsea naye ni mbaya. Chelsea naye ni timu mbaya. Watu wanajifanya tu but Chelsea ni mbaya manze.
Yeah.
Chelsea is unbeatable. Watu wanajifanya tu but hiyo timu ni mbaya manze.
Unbeatable na walipigwa na Man U.
Hatuwezi pigwa Man U Tukiwa wangapi?
Na walipigwa na Brighton.
Tukiwa wangapi? Test Chelsea ikiwa full squad wewe utajua.
Talking about testing Chelsea kwa full squad. Yeah? Another game, six games, Chelsea players wamepata five red cards.
Yes.
Ukiongeza ya sita, coach pia amepata yake. What does this tell you about this Chelsea?
Ah, hakuna red card tumepata. Sisi hatuiti red card. Kwetu zinaitwa streaks. Sisi kama Chelsea tunaziita streaks.
This streak mnataka iende mpaka ya ngapi?
Streaks tu hauwezi vunja, we are loyal. Sisi ni wa loyal. Mazee mimi hata ukikuwa na streak na mimi siwezi vunja.
Yeah.
Au hatuvunji streaks.
Yeah.
Streaks zinaenda mpaka mwisho.
Naona mko na points chache sana mfike pale number 1. Waambie wale watu wako number 1 pale, utawaambia nini hao?
Sasa kama umekalia meza man, sijui ni timu gani imekalia. Juu wao ni caretaker tunawajua.
Waulize pale ni akina nani?
Caretaker wanajua. Comment hapo caretaker ni nani kwa hii ligi?
Yeah.
Tunamjua. Ikifika masaa yake peke yake anajiondoa.
Yeah.
Royce kuwa hii ligi ndio tunataka juu tutaua.
Yeah.
Wanangu Chelsea wamewile kitu, tuambiane tu kweli jamani. Ai, ni red card mara kombe. Hii ni red card gani? Kila game lazima ikuwe ni red card jamani. Players games the last 5 games. Ni last 5 ama 6 jamani ndugu yangu. Ni last 5 ama 6.
The last six games.
Wako na red card ngapi? Tano wa players na mmoja wa coach.
Yeah.
Hata mimi ndio nimekuja kushoot content nikidhani ati hakuna red card. Kuangalia tugusa sasa red card tena. Ai, hapana. We. Naona hii kitu itaisha kuko 10. Anaona wakiweka 10. Red card, red card, red, hey! We. It's okay. Wamewin. Mimi nangoja tu timu yangu mimi pia niuwe. Hata kila mtu auwe timu yake sasa. Kila mtu acheze kwa mlango yake.
Jamani, Ange Postecoglou amefanywa mbaya. Yaani Chelsea inapiga Ange Postecoglou 3 kudingla, anafukuzwa kazi. Anafukuzwa kazi mapema sana. Hii wangeongoja kidogo bwana Manu. Wangeongoja wacheze na Manchester United ndio afukuzwe. So Ange Postecoglou ni yule amewanga Manchester. Ama Manchester ingewafuata hizo kwa game zake sita ama tano, wangeka Manu kidogo angebaki la jamani. Eh? Sean Dyche, nasikia ule wa kushika mashavu unakuja. Sean Dyche, waje tuone kama atapiga Manchester. Juu Nottingham imepigwa na Arsenal na Chelsea, lakini Manchester, ne? Hamwezi piga Nottingham najua bwana. Ai.
Bwana sisi hata tulikuwa clueless. Sisi hata tulikuwa clueless. Wewe uliona Reece James akiingia na karatasi. Aliingia na karatasi. Caicedo akiingia karatasi. Tulikuwa clueless. Hatuna coach, vitu tunaandikiwa kwa kitabu. Sisi ni watoto hata hatujui vitu. Hatuwezi pigwa tena. Na isikuwa ni hii ligi wanataka. Hao vijana wangu isikuwe ni hii ligi wanataka. Isikuwe mutakimbia, mutakimbia hadi jamaa anaingia na karatasi. Nyinyi mnadhani sisi ni wajinga. Maresca akiwa huko kwa stand alituma karatasi akasema, Jemo kaa rada, kipa na punch sana, ikikuja we funika tu. Jemo ni nani? Aonyeshangwi atinga atinga, bwana kupigwa labda ngeta bwana.
Hey! Hey! Yaani bado sisi tunaombeleza baba Raila Amolo Odinga na Chelsea wameshapatiwa red card tena. Yaani game ya kwanza wameshapatiwa red card tena hali kick off jamani. Chelsea nyinyi itabidi mmevaa jezi ya red. Itabidi Chelsea imetoka blue ikakuwa red. Hey bwana, red card every game week. Every game week. Malo Gusto ni nani achukua yake ya leo? Next week itakuwa nani? Next week itakuwa nani? Anyway, kwa sasa Arsenal timu Bwakala.
Mimi vile nimeona hii kitu vile leo inaenda. Ndugu yangu Lorna amepiga win. Hata mimi tunapiga win ya baba leo Fulham.
Kama hukupiga Chelsea before the international break, my friend, uko doomed. Sahau mambo ya kupiga Chelsea kabisa. Juu sahii tumetrain kucheza na red card, tumetrain kucheza bila coach. Sahii sisi ni wabaya. Sahii tukipata mtu yote tunaua. Sisi hatutaki kujua. Sisi kama Chelsea sahii kupigwa, maybe tupigwe na baridi tu. Hata baridi naona haiwezi tupiga. Si tuko na kijana Cole Palmer. Si Cole Palmer anarudi after November. Wewe na mmeona pale Captain Reece James. Kama captain wako hawezi funga mabao ndechu ndechu kama za Reece James. Kama captain wako hawezi funga, huyo si captain bana. Captain ni mmoja bana, Reece James, El Capitano, Captain Maestro.
Pedro Neto, the best winger in the world. Huyu hata hakuna mwingine anaweza mfikia saa hii. Umeona vitu anafanya fanya kwa hiyo uwanja, anafunga mabao zingine noma noma. Huyu kijana Pedro Neto, tunataka kusema hivi, the next Ballon d'Or of this season. Tunataka pia yeye akuwe hapo. Aekwe kwa hizo nominees. Juu tunataka kuona pia yeye akishinda. Tunataka pia yeye ashinde hii Ballon d'Or. So Pedro Neto is the best winger in the world. Hata umeona venye anafanya kwa uwanja bana.
Kama hiyo ni Chelsea inapiga Nottingham 3-0 bila coach. Sisi kama Chelsea sasa tunasema game zetu hatutaki tuende na coach. Huyo coach ashikwe afutwe. Sisi hatutaki mambo ya coach sasa. Tunataka tucheze players peke yake. Tutaji coach. Hii team ni mbaya hii. Ati ali kick off. Sisi tupigwe ali kick off kwani sisi ni wanawake? Tupigwe ali kick off, sisi ni wanawake. Chelsea ni mbaya sasa hii. Si mmeona hata red card tunapigwa na hatusikii red card sasa hii. Sasa hii yani ni kuchinja kuua.
Ai, hapana Chelsea, hapana, tumekataa hii. Yaani kazi yenu ni kufutisha watu kazi hivyo. Hiyo ni Ange Postecoglou, kazi yake imeenda hivyo juu ya Chelsea. Hata vikombe mnashinda wakati watu hawataki. Hii timu yangu inafanya mambo mingi, lakini inanipea furaha sana. Yaani huyo ni coach. Alikuwa amekuja akifikiria atapiga Chelsea. Kumbe huko City Ground, training ground yetu, amefutwa kazi sasa. Mafans wakatoroka wote wa Forest. Ai, hii msitu. Ai, hii msitu hakuna kitu bana. Hey, Master Vibe, mbona umeboeka hivyo na Chelsea imeshinda bana?
Si ni Postecoglou. Si ni coach wa Nottingham huyu. Yaani Chelsea imefanya Nottingham wamefuta coach. Yaani hata hatujamaliza hata kifo ya baba. Ndio huyo Nottingham washafuta coach. Si huyo coach ako na watoto jameni. Si anasomesha, school fees atatoa wapi? Sisi Chelsea sasa ni wabaya na si niliwaambia Nottingham wasikuje kwa hiyo uwanja yao. Niliwaambia Chelsea ni mbaya sasa hii after international break. After international break kuna teams zinaenda kuumia huku nje.
Red Card FC ndo sisi yao. Points 3 tuko nazo ama hatuna? Red card tuko nayo hatuna, eh? Coach wetu alipata red card, wengine walipata red card, leo tumeongeza ingine, lakini points 3 tuko nazo ama hatuna? Tumerudi pale juu ama hatujarudi, eh? Wewe enda pambana na game zako. Wewe kama hujacheza timu yako enda ushughulike nayo na huko, achana na Chelsea. Mambo ya Chelsea ni ngumu. Uwezani na mambo ya Chelsea. Tunafunga mabao tukitaka, eh? Wewe umefunga na free kick leo, eh? Ama bado hata hujacheza na unashughulika na Chelsea. Nottingham Forest, tutaenda huko kwa msitu. Twende tufanyiwe deforestation. Sisi ndo tumefanya hiyo deforestation. Sisi kama Chelsea, we are the biggest club. The biggest club, world champions. We win when we want, we get red cards anytime. Wewe shughulika na timu yako.
This is the time for small boys to shine. Last time ilikuwa Willian Estevao. This time ilikuwa kijana mdogo sana, Acheampong. Vijana hajamaliza shule, vijana hajapata ID, bado mishahara zao zinaingia kwa wazazi. Yaani hii Chelsea, vijana tu wadogo wadogo wanatoka out of nowhere, wanakuja wanafunga wanaume wazima, wanaume wako na watoto. Hey, Acheampong. Acheampong, umenishangaza bana.
Ange Postecoglou, coach wa Nottingham Forest, nyumbani, eh? Hadi wajangoja watu pale wa change. Ajangoja, ameambiwa nyumbani. Sisi kama Chelsea kazi yetu ni kufukuza makoch, sio kupata red card peke yake. Tuko na kazi nyingine, kufuta makoch. Na kesho Liverpool isipofuta Amorim, tutapatana sisi kama Chelsea second leg, eh? Makochi wote, kama wewe ni coach na hujacheza na Chelsea, ule wa Tottenham pia ni mgeni pia, huyo tunataka tumalizane. Huyu hakuna game hata moja ashaishinda. Tumemwambia enda nyumbani, maliza na sisi, tutapatana na nyinyi. Tunafuta makochi vile inafaa. Kila wiki tunakuanga na bao tunatakanga iwekwe pale archives ama iwekwe pale hivyo Thika Road. Last week ilikuwa Estevao Willian. This week tunaongelea Pedro Neto. Ushaona bao kama hiyo? Bao ni kali, eh? Pedro Neto leo kwanza amechenga chenga watu mbio, huwezi mtoka. Bao ndio hiyo amefunga, eh? Ule Sels na venye nilikuwa namweka kwa FPL yangu ya last season, eh? Alikuwa anashinda kwa fantasy yangu, alikuwa ananiwekea clean sheet. Hata siamini ni Nottingham Forest tumefanyia hivyo. Tumefanyia deforestation venye inafaa, eh? Next patient tunacheza na Sunderland. Sikala tutaua bao kama 6 hivi.
Sikata tutaua. Anyway, kila mtu acheze game zake. Najua kuna watu watalia hapa mbele, hata sijataja mtu. Tuongelee bao tu ya Neto leo. Leo tuongelee bao ya Neto.
Atio Chelsea haiwezi piga Nottingham Forest. Kwanza hata tumewapiga na red card hadi mafans wanatoroka. Mafans wa Nottingham wanatoroka. Mimi nimeshangaa sana, ni red card tu, badala ya mshangilie Chelsea wamepigwa red card. Nyinyi mnatoroka. Ai, hii timu yangu inaitwa Chelsea. Hao world champions ni wanoma bana.
Nikisema captain mnasema Reece James. Captain Reece James. Kwani iko nini? Huyu tu ndo captain mwenye anaweza simamisha dunia mzima hivi, isimame imwangalie. Hakuna captain kama Reece James. Nionyeshe right back mmoja mnoma kushinda Reece James. Nionyeshe, taja tu mmoja na hawezi toka kwa timu yako. Ukisikia captain mnoma ni Reece James. Jezi ni 24. Ai, hizi timu zingine nasikianga kuna kina captain sijui kina Magnifico kina wale ni wasungura. Captain ni Reece James. Ukisikia mwingine kohoa ulale.
Khusanov ni mkali kushinda Reece James.
Toka hapa, nani anajua huyo Khusanov amefunga lini?
Abdikadir Khusanov.
Straight up, Kenya, proud to be Kenya. How we rock it, how we bring it all out. Kenya, just the way we love it, how we keep it at. Kenya, we eat, sleep, Kenya, behave as Kenya. My sexy ladies know how to put it out. Kenya, how we rock it, how we bring it all